Ni jioni njema, tukukaribisha mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika kipindi ukipendacho Uchambuzi wa Biblia katika runinga yako Hope Channel Kenya. Na ni jioni ya kipekee ambapo tunaenda kuchambua somo la saba ambalo lililo na kichwa kisemacho adhabu ya kupatiliza. Bado twazidi kuwatambua marafiki wake Ayubu. Wiki jana tuliweza kumwangalia Elifazi na siku hii ya leo tutaweza kuangalia mambo vile Bildad pamoja na Zofar waliweza kumwambia Ayubu. Kwa hivyo tutakukaribisha kwa njia ya kipekee. Nimesimama leo kwa niaba ya mwalimu wetu mpendwa Sitati ambaye amepata safari kidogo, lakini najua atajiunga pamoja nasi. Nami hapa studioni sipo peke yangu, nipo na walimu wenza, na kwa upande wangu wa kulia ni mwalimu Junior. Mwalimu, karibu.
Asante. Hujambo mtazamaji na karibu kwenye somo la leo.
Asante. Pia mwalimu ambaye yupo pamoja nasi katika studio yetu ya leo ni mwalimu James.
Mtazamaji mpendwa, ujambo na karibu kwa uchangamuzi wa Biblia.
Asante sana. Pia mtazamaji waweza kutupata katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Pia unaweza ukapata maneno haya tunayoyazungumzia. Walimu, karibuni sana.
Asante.
Tunazungumzia jambo la kipekee, adhabu ya kupatiliza. Na kabla tujaendelea katika jambo hili, ni vizuri tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutuongoza, ndiposa tunapoingia katika somo hili tuweze kuona ni nini ambacho Mwenyezi Mungu anataka tuweze kukipata. Mwalimu Junior, tafadhali tuongoze katika ombi.
Tufunge macho tuombe. Mtakatifu ishiye mbinguni, tunakurudishia shukrani kwa kuwa umekuwa nasi na umetupa wasaa wa kuangalia maneno yako. Tupe Roho wako Mtakatifu atuongoze, kwa kuwa tumeomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Ninajaribu kuangalia neno patiliza, kupatiliza. Unajua ni kana kwamba umepokezwa. Ni kitu ambacho kimetoka kwa mtu wa kwanza kikakufikia, umepokezwa. Sasa hii adhabu ya kupokezwa au kupokezewa ni adhabu ya aina gani? Nadhani kadri tunavyoendelea kuchunguza maneno haya tutaweza kuyaelewa vizuri. Mwalimu Jack, hebu tuangazie, tusomee Ayubu 11 mstari wa 7.
Ayubu 11:7 inasema, Je, wewe waweza kuuvumbua ukuu wa Mungu?
Naam.
Waweza kuufikilia upeo wa huyo Mwenyezi?
Hili ni swali.
Naam.
Na haya ni maneno ya rafiki wake mmoja wa Ayubu kwa jina Zofar. Anamuuliza Ayubu, je, wewe unaweza kuvumbua kweli ukuu wa Mungu? Ni jambo la msingi ya kwamba kweli tukimwangazia Mwenyezi Mungu hatuwezi tukamwelewa. Sijui walimu mnasema nini kuhusu jambo hili, kwa sababu ni kana kwamba wanadamu wengi wamejaribu kuchunguza na kuweza kumtafuta Mungu apate kumwelewa zaidi, lakini haiwezekani. Sijui Mwalimu James, una lipi la kusema katika swala hili? Je, mwanadamu anaweza akamwelewa Mungu au inahitaji miaka mingapi ndiposa tuweze kumtambua Mungu?
Asante mwalimu. Mungu ni Mungu na mambo zake haziwezi zikachunguzika, na ndivyo ni maana ni Mungu. Wakati mwanadamu atakaposema kwamba sasa amemchunguza Mungu na kamwelewa, basi Mungu si Mungu tena. Na ndio maana siku baada ya siku tunazidi kuchunguza, tunazidi. Ndio maana Yesu akasema, mnajaribu kuchunguza maandiko mkidhani ya kwamba mule ndani mna uzima wa milele, na hayo maandiko yote yananishuhudia mimi. So kila siku tunaposoma neno la Mungu tunachunguza utamu wa Mungu, wema wa Mungu, na tutaendelea kuchunguza hivyo katika maisha hii dunia ya dhambi mpaka tutakapomuona Mungu jinsi alivyo katika hali yake, tutakapofanana na yeye, hapo ndivyo tata tutaweza kuwa ya kwamba tumekuwa tumefika kimo kabisa, kwamba sasa tumemwelewa Mungu, maana tutakaa kama yeye.
Aha. Mwalimu, una lipi la kusema?
Katika kitabu cha Zaburi, Daudi anashuhudia kwamba akili za Mungu hazichunguziki na fahamu zake hazieleweki na wanadamu.
Naam. Hazichunguziki.
Kwa hivyo kabla ya maneno haya ya Zofar, Ayubu alikuwa amejaribu kujitetea, ni kana kwamba anasema mimi sina dhambi, haya mambo yamenipata tu.
Kabisa.
Na ndio rafiki yake anajaribu kumwambia, vipi wewe unajaribu kubadilisha ratiba ya mambo jinsi ilivyo? Manake tumezaliwa na tukapata ya kwamba mtu anapatiwa adhabu baada ya kufanya kitu fulani.
Baada.
Kwa hivyo Mungu hawezi badilika tu wakati mmoja Na akupe adhabu kiasi hiki kama hakuna kitu umefanya? Kwani wewe ni mtu wa aina gani? Sasa ndio sababu anamuuliza haya maswali. Je, unataka kutuambia kwamba umeweza kubadili jinsi ambavyo Mungu anafikiria na jinsi ambavyo anafanya mambo yake? Ni kama Sofari sasa amekuwa wakili fulani anayezungumza kwa niaba ya Mungu.
Wa Mungu. Ya Mungu.
Kwa hivyo ni kumkumbusha tu Ayubu na kutukumbusha sisi ya kwamba mambo ya Mungu hatuyawezi. Mitaani tunasema yuko kwa ligi kubwa, sisi tuko kwa ligi ndogo. Kwa hivyo upeo wake akili zetu haziwezi tafakari
Haziwezi kabisa. Kwa hivyo ni mwalimu, ni kutaka kusema ya kwamba Ayubu swali hili analoulizwa, anaulizwa kana kwamba anavyoongea, maongeo yake ni kana kwamba amemjua Mungu, anamuelewa vizuri, ndiposa rafiki yake anamuuliza, wewe unaweza ukamtambua Mungu kweli? Kwa hivyo ni jambo la kupendeza ya kwamba Mungu hawezi akachunguzika.
Naam, ni kweli wanakiri ya kwamba Mungu ni Mungu na sisi ni sisi.
Ni sisi.
Ile hali halisi ya mambo ambayo ametufunulia ndio tunafaa kuishi. Tunafaa kuishi kulingana na huo mujibu ambao ametupa, hiyo ratiba ambayo ametupangia. Kwa hivyo kulingana na marafiki za Ayubu, Ayubu anajaribu ni kama anamlimbikizia Mungu lawama ambazo hafai.
Hafai.
Anasema ni kana kwamba Mungu amenionea au mambo haya yananikumba ilhali sina dhambi, kitu ambacho marafiki zake hawaelewi, kwa sababu kwa mtazamo wao Mungu anatoa adhabu baada ya dhambi fulani kufanyika.
Sina dhambi. Ni jambo la kupendeza sana, ni jambo la kupendeza. Na tunachunguza jambo hili kwa muktadha wa maswaibu ambayo yamempata Ayubu, ya kwamba kuna shida nyingi zinazowakumba wanadamu na shida hizi hazitambuliki. Ndiposa nikataka walimu tuweze kuangalia kwamba je, tuwaweza kumchunguza Mungu? Na vivyo hivyo kama hatuwezi tukamchunguza Mungu, Mwalimu James, unasemaje kuhusu shida ambazo zinatupata kama wanadamu? Je, twaweza kuelezea kwa umakini na ufasaha kwa nini mambo kama hayo yanatukumba?
Kama mwanadamu hatuwezi kuelewa. Sababu ni kwamba baada ya dhambi, dhambi ilileta madhara mengi, dhambi ilileta shida. Kitabu cha Warumi unasema kwa kupitia kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni.
Iliingia ulimwenguni kweli.
Dhambi ikaleta mauti, mauti ikafikia wote kwa sababu wanadamu wote wamefanya dhambi.
Wametenda dhambi. Naam.
So unapoangalia katika ulimwengu wa sasa, unashindwa kuelewa. Maana mtu aliye mkamilifu, mtu aliye mtakatifu, mtu ambaye ametunza sheria za Mungu, mtu ambaye ni Mkristo kamili, lakini unapochunguza, unapoangalia maisha yake, huyu ndiye anaishi maisha ya ufukara, magonjwa kila wakati, shida hapa na pale, watoto kusoma hawawezi, hata njaa wakati mwingine.
Shida.
Alafu unakuta mtu ambaye hata haendi kanisa, mtu ambaye hata mambo ya Mungu hakuna, anamkana Mungu. Huyu ndiye mtu ambaye ni mtajiri bilionea, huyu ndiye mtu ambaye mambo yake yanaendelea sawa sawa. So wakati mwingi tunapoangalia mambo haya tunashindwa kuelewa kwani inakuaje. Na ndio maana marafiki za Ayubu walipokuja kwa Ayubu, naona shida aliyokuwa katika shida ambayo alikuwa ndani yake, waliona kwamba hii ni adhabu ya Mungu, maana amefanya dhambi.
Alikuwa nayo.
Na ndivyo tunakuwa watu ambao ni wepesi sana kuamua. Lakini katika mjadala wa siku ya leo tutaendelea kuchunguza na kujua, je, shida zote tunazopitia ni kwa sababu ya dhambi ama kuna zile ambazo zinakuja tu hata kama wewe si mwenye dhambi?
Kwa hivyo kwa kusema ni kwamba kile unachojaribu kutuambia ni kwamba shida hizi hatuwezi tukazielezea kwa ufasaha kwa nini zinatukumba.
Hatuwezi tukazielewa.
Mwalimu, una lipi la kusema kisha tuweze kupiga hatua?
Labda ningeongezea tu kwa kusema mara nyingi kuna ule uchache wa elimu ambao tuko nao na tunauruhusu uathiri fahamu zetu na maneno ambayo tunayosema, kwa sababu itadhihirika mbeleni ya kwamba marafiki za Ayubu hawakuwa wamemuelewa Mungu kabisa.
Kabisa.
Lakini katika ule upungufu wao, badala ya kuomba ya kwamba Mungu awafunulie mengi zaidi, wanaona ni kana kwamba wametosheka, wanaona ni kama wamejitosheleza na ule upungufu walionao, na wanaharakisha kutoa hukumu na kusema mambo mengi ambayo ndiyo yana ukweli, lakini hayastahili wakati ule. Kwa hivyo labda ushauri tu kwangu na kwa mtazamaji, tusiwe wepesi sana wa kutoa hukumu. Mara nyingine ni nzuri kutulia kidogo, ujifunze mawili matatu zaidi ya yale unayojua kabla hujatoa hukumu au kutoa tathmini ya mambo fulani.
Asante sana.
Nadhani mtazamaji ameweza kupata hilo. Hebu tuweze kuangalia, kuna jambo moja umeligusia la maana sana, ya kwamba marafiki wa Ayubu hawakuwa wamemtambua Mungu kwa ukweli. Ni kama walikuwa wanapapasa upande mmoja wa Mwenyezi Mungu. Nikakumbuka kisa kimoja kwamba kulikuwa na vipofu watano. Vipofu watano wamechukuliwa kwenye mbuga ya wanyama, afu akaambiwa tunaenda kumuona au kumtizama tembo. Sasa kila mmoja akapewa sehemu, akaambiwa sasa hebu mguse tembo. Mmoja akagusa tembo tumbo lake, mmoja akagusa tembo mkia, mmoja akagusa masikio. Sasa akaambiwa hebu mueleze tembo. Sasa kila mmoja akawa anamueleza tembo kulingana na ile sehemu aliyoigusa.
Sehemu aliyogusa.
Na ndilo jambo tunaloipata kwamba marafiki wa Ayubu wanajaribu kumwelezea Mungu kwa upande wanaomfahamu, lakini hawamuelewi kwa hasa. Mashtaka zaidi. Kuna huyu rafiki yake ambaye yeye hakutaka kujua kile ambacho kimemkumba Ayubu. Bildad. Jamaa wa ajabu sana. Nadhani kumbe hata ilikuwa afadhali kwa Elifaz kwa sababu alikuwa na maneno angalau laini kidogo. Lakini huyu jamaa ni mkatili. Huyu jamaa ni mkatili. Hebu mwalimu, hebu tusomee kwanza fungu lile la pili na la tatu. Fungu na la nne katika Ayubu 8.
La nne.
Ayubu 8:2 nasema, wewe utanena maneno haya hata lini? Maneno ya kinywa chako yatakuwa kama upepo mkuu hata lini? Je, Mungu hupotosha hukumu? Au huyo Mwenyezi hupotosha yaliyo ya haki? Kwamba watoto wako wamemfanyia dhambi, naye amewatia mkononi mwa kosa lao.
Huyu jamaa anamwambia, sasa wewe shingo ngumu ni ya nini? Watoto wako wamekufa kwa sababu wamemkosea nani?
Wamemkosea Mungu.
Wamemkosea Mungu. Na uwezi ukabadili hukumu. Na ili hali walimu tukijaribu kuangalia mafundisho ambayo tumekuwa nayo pale awali, tunaona kwamba Ayubu alikuwa anapeana nini? Sadaka kwa ajili ya watoto wake. Tukiangalia vile Ayubu alivyokuwa anapeana sadaka kwa ajili ya watoto wake na tukiangalia maneno ya Bildad, Mwalimu James, sijui una nini la kusema?
Ya, unapotazama ama unapokumbuka mahali hapo nyuma, tumesoma katika Ayubu 1 fungu lake la 5-6 ya kwamba Ayubu alikuwa mtu mwaminifu na alikuwa anatoa kafara kwa ajili ya watoto wake kila asubuhi, kila jioni.
Kabisa.
Ya kwamba yawezekana amefanya dhambi pasipo kujua, anawatolea kafara ili wasamehewe. Na hii alikuwa anawatakasa watoto wake Bildad, kumbuka kwamba wamekuja kwa Ayubu wakati ambapo tulisoma wiki iliyopita ya kwamba hata walipomtazama Ayubu walishindwa, maana hata wangemtambua.
kila siku.
Alikuwa katika hali ambayo ilikuwa imezorota sana. Wamekuja kuomboleza na yeye. Ayubu anapojaribu kujitetea na kusema kwamba yeye hana hatia, ndio Bildad anampigilia misumari zaidi hata kushinda Elifaz, ya kwamba utaonena hivi mpaka lini? Watoto wako wamefanya dhambi, kwa hivyo Mungu amewahukumu sawa na dhambi zao. Haya ni maneno ambayo hayangetamkwa kwa mtu ambayo alikuwa katika dhiki kuu kama Ayubu wakati huo. Na mara nyingi hata nasi pia. Je, tunapoenda kwa watu ambao wamefiliwa, tunapoenda kwa watu ambao pengine amepatwa na ugonjwa ambao haueleweki ama inaeleweka, ni mara ngapi huwa tunawahukumu ya kwamba wewe kwa sababu sasa unagonjeka hivi ni kwa sababu ulienda kinyume na mapenzi ya Mungu, ama watoto wako wamekufa kwa sababu walimkosea Mungu. Lakini unapoangalia wewe mwenyewe hakuna mambo kama umefanya.
Hakuna jambo kama hilo.
So mara nyingi tunakuwa watu wepesi haraka ya kwamba na hii ndio shida ambayo ilikuwa na marafiki za Ayubu. Maana Mungu ni wa haki na Mungu tena ni wa neema, lakini wao walikuwa wanamtetea Mungu kwa tabia yake moja ya haki, hawakuangalia upande wake wengine wa neema. Na ndio shida kuu katika ulimwengu wa sasa. Wengine utakuta kwamba wamekwamilia upande wa neema, hawataki kusikia mambo ya haki. Wengine pia tunaangalia haki, hatutaki kuangalia upande wa nini? Wa neema. Lakini Mungu ni yule yule, yeye ni wa haki, yeye ni wa neema.
Asante sana. Nadhani jambo hilo tutaweza kulichanganua kwa ufasaha zaidi. Mwalimu Junior, nataka bado tuweze kupata mtizamo halisi kwamba Ayubu alikuwa anawatolea watoto wake kafara kila siku akiwaamka na kuwatakasa.
No.
Bildad anakuja anamwambia Ayubu, sikiliza haya maneno unasema ukijitetea, nataka kuambia hata watoto wako wamekufa kwa sababu wametenda Je, kuna kipi ambacho tunaweza tukajifunza kutoka kwa huyu Bildad na ukatili wake?
Dhambi. Paulo anasema mshahara wa dhambi ni mauti.
Ni mauti.
Kwa hivyo kufikia hapo Bildad yuko sawa 100%. Lakini sasa shida ambayo Bildad anayo ni kwamba hii elimu aliyo nayo anaitumia wapi na anaitumia kwa kiasi gani na anaitumia kwa malengo yapi?
Kabisa.
Mara nyingi tunajua mengi, tumesoma, Mungu ametupatia nuru, ametufunulia mengi, lakini sasa ile neema ya kujua mahali pa kutumia nuru hii ambayo tumefunuliwa ndio bado hatujapata. Na ni bora tuweze kumwomba Mungu siku baada ya nyingine ili aweze kutuongoza na tuwezeshe tusitumie maneno yake vibaya kuwapotosha watu. Manake kuna watu leo wanafanya kazi ya kufukuza wenzao kanisani. Manake mtu amekuja ameteleza kidogo. Mithali inasema mtu mwenye haki huanguka mara 7 na kuinuka, si mara moja, si mara mbili. Kwa hivyo mtu akiteleza kidogo, basi Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, haisaidii haisaidii.
kabisa,
Ayubu anapatikana na shida ambazo hata yeye mwenyewe haelewi.
Haelewi.
Au marafiki zake badala ya kuomba Mungu, unakumbuka wakati Nebukadnezar alipopata njozi, anakimbia kwa Danieli. Danieli anafanya nini? Anaambia Mungu, haya mambo siyaelewi, lakini wewe ndiye unafunua siri na kunionyesha ndoto hii, Mungu nisaidie.
Unaweza kufunua
Natamani marafiki za Ayubu wangejifunza kwa Danieli, waende kwa Mungu kwanza.
wangeenda kwa Mungu kwanza.
Na natamani sisi pia, mimi na mtazamaji, tungejifunza pia kwa ule mfano wa Danieli, tukimbie kwa Mungu kwanza, atupe maneno ya kusema badala ya kutoa hukumu za haraka kama marafiki za Ayubu na kukosea kabisa.
Asante. Ni kweli. Kwa hivyo Elifaz anaonekana akijaribu kutetea haki ya Mungu.
Wanatetea haki ya Mungu na ni sawa, kwa sababu hata vipengele wanavyotumia viko sawa, lakini mahali wanapovitumia matumizi ndio
Ni sawa kabisa. Viko sawa. Kwa hivyo matumizi ndio mabaya.
Matumizi.
mabaya.
Aha. Nadhani hata mtazamaji umeweza kupata kusikia na kuelewa ya kwamba unaweza ukawa katika asilimia kubwa uko sawa, lakini pale ulipo ndiposa mtumishi wa Bwana Sulemani akasema kila jambo lina wakati wake.
Ni kweli.
Kuna wakati wa kunena, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kutulia. Hebu endelea kuwa pamoja nasi. Ninafurahishwa na maneno ya rafiki watatu kwa jina Zofa. Amekutana na Ayubu, anamwambia sikiliza rafiki yangu, hizi shida umepata hata naona ni kidogo. Ni kana kwamba Mungu amekuhurumia.
Zinafaa kuongezwa nyingi.
Kile unachopata si kile unachostahili. Na anajaribu kumtonesha kidonda akimwambia hebu kubali. Ninaweza kupata picha moja ya kwamba wanajaribu kumwambia Ayubu, ile dhambi ambayo hutaki kutuambia usituambie, lakini mwambie nani?
Mwambie Mungu akusamehe.
Mungu akusamehe, kwa sababu hizi shida zote unazozipitia si za kawaida. Kwa hivyo hebu tuweze kupata jambo moja, Mwalimu Jack, kutoka kwa huyu rafiki yake Zofa.
Naam.
Anamwambia Ayubu, haya hata unayoyapokea ni kidogo, unafaa kupokea makubwa zaidi ya hayo. Tunajifunza nini?
Tarudi tu kwa kile kipengele cha kuharakisha kutoa hukumu. Na inadhihirika ya kwamba marafiki za Ayubu sijui haijaandikwa, lakini picha ninayopata mimi ni kana kwamba walienda wakaketi mahali, wakafanya uchanganuzi wa kina, wakajadiliana na wakakubaliana ya kwamba huyu jamaa lazima iwe kuna kitu alifanya mahali.
Lazima.
Kwa sababu ukimsikiza Elifaz akiongea una dhambi fulani, Bildad una dhambi fulani, Zofa huyu una dhambi fulani.
Dhambi. Dhambi.
Maneno ndio tofauti tu, lakini maudhui ya maongezi yao ni yale yale, wako katika nia moja katika hayo maongezi yao. Kwa hivyo ni kweli dhambi ina adhabu yake, na mara nyingi dhambi inaleta mauti, lakini hatuna uhakika ama hawana uhakika haswa ya kwamba Ayubu alikuwa amefanya makosa kiasi kwamba Mungu sasa ni kana kwamba amemuhurumia tu.
Kabisa.
Sasa wamejipatia kazi ya kuhukumu na kumuita Ayubu mwenye dhambi, kazi ambayo si yao.
Si yao.
Na mara nyingi tunajipata katika mtego huu pia. Manake kwa mfano mtu akapata ugonjwa kama wa ukimwi leo, huwezi jua kwa nini aliupata.
Kwa nini?
Labda hakuwa mwangalifu akapata, au unaweza pata ni yeye aliletewa, si yeye alitoka kwenda kutafuta.
Kabisa.
Kwa hivyo ukisimama mahali uhukumu, je, una ufahamu wa kina kuhusu lile jambo ambalo unatoa hukumu juu yake?
Lile jambo linalotendeka?
Nadhani hilo ndio swali ambalo ni bora tujiulize leo. Ni kweli Mungu Anatoa adhabu ya dhambi.
Kabisa.
Lakini si kila wakati. Kuna somo fulani tulijifunza tukajiuliza kwa nini mambo mabaya yanapata watu wenye haki.
Wazuri.
Nadhani ilikuwa wiki 2-3 zilizopita. Mambo mabaya pia yanaweza kufikia watu wazuri. Kuna kisa katika Mariko, watu wanamuuliza Yesu kwamba na huyu jamaa mbona amezaliwa kipofu, nani alifanya dhambi kwao?
Kipofu.
Lakini Yesu anawaambia alizaliwa hivyo ili utukufu wa Mungu ufanye nini?
Udhihirike.
Udhihirike. Kwa hivyo si kila mahali ambapo kuna shida chanzo cha hiyo shida ni dhambi.
Asante sana. Ni jambo la kipekee ya kwamba marafiki wa Ayubu kumbe si wabaya. Hawana ubaya, wanajaribu kumtetea Mungu kwa vile wanavyomfahamu.
Shida ni kwamba wana upungufu fulani.
Ndio hiyo mwalimu.
Na badala ya kumwomba Mungu awaondolee huu upungufu wao, wanauacha udhihirike zaidi, na wanawacha huu upungufu wao ndio uwe kigezo cha kufanya nini? Cha kutoa matamshi na cha kutoa hukumu zao.
Asante sana mtazamaji, tunataka kuelekea mapumzikoni kisha tutarejea. Lakini pia hawa watu wanajaribu kama wangekuwa wamesoma kitabu cha Ufunuo labda wangekuwa nasema shikilia sana kile ulicho nacho usije ukamwacha mtu akakitoa kutoka kwako. Kwa hivyo tunaelekea mapumzikoni kisha tutarejea na kuchunguza mambo haya kwa kina, tuweze kuangalia, je, haya mambo waliokuwa wakimwambia Ayubu walikuwa wanayatoa wapi? Walikuwa na uelewa kiasi kipi? Asante sana. Karibu. Karibu tena mtazamaji, tulikuwa katika kipindi hiki ambacho tukijaribu kuangazia rafiki wa tatu wa Ayubu kwa jina Zofar akizungumza maneno ya kipekee. Si ya kipekee kwamba ni mazuri, ni ya kipekee kwa sababu ni ajabu kwa rafiki wa kweli kuzungumza maneno kama hayo. Na tunataka tuweze kuangalia, je, ni nini kilichomsukuma na kiini chake cha kuzungumza maneno haya kilikuwa ni kipi? Mwalimu Mwalimu Junior, hebu tusomee kwanza fungu la 5 tuweze kusikia maneno yake anasemaje.
Naam. Naam. Anasema lakini laiti Mungu angenena na kuifunua midomo yake juu yako. 6. Tena akuonyeshe hizo siri za hekima, ya kuwa hufanikiwa katika kuyatimiza makusudi yake, ujue basi ya kuwa Mungu akuachilia katika uovu wako.
Siri yake. Kwa hivyo yaani kwamba anajaribu kusisitiza kwamba haya unayopata ni uovu wako.
Ni uovu wa Ayubu ndio umefanya anapata mambo hayo, kwa sababu amemuudhi Mungu kiasi cha kwamba Mungu sasa amemwachilia.
Mungu amemwachia. Hebu soma fungu la 13 kisha uende 15 16.
13 inasema, wewe ukiweka moyo wako kwa uelekevu na kumnyoshea mikono yako, hakika ndipo utakapopata kuinua uso pasipo ila, naam, utathibitika wala hutakuwa na hofu. Kwa kuwa utasahau mashaka yako, utayakumbuka kama maji yaliyokwisha pita.
Ya kwamba kwa sababu Mungu amekuachilia katika uovu wako, sasa kama ukiuelekeza moyo wako kwake, mambo haya yatabadilika. Mwalimu James, una nini la kusema? Ni nini ambacho tunaweza kujifunza kutokana na mafungu hayo, kutokana na maneno haya ya rafiki wake Ayubu Zofar?
Kuna mambo mengi tunajifunza hapa. Zofari rafiki ya Ayubu sio kwamba anatamka mambo ambayo hayako katika Biblia. Maana kwa ukweli Warumi 3:23 inasema kwa kuwa wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa hivyo wanadamu wote tu wenye dhambi. So anapoona Ayubu, yeye anamuona kama mwenye dhambi ambaye anastahili kutubu. Lakini maneno anayotamka haya na kwamba anatubuka mahali ambapo hayafai. Kwa nini? Kitu ambacho marafiki za Ayubu hawakuelewa na kwamba vile ambavyo hata nasi pia tuko katika giza kuelewa vita kuu inayoendelea. Vita kuu ambayo ilianza mbinguni kati ya Mungu na Shetani, kati ya ukweli na uongo, kati ya nuru na giza.
Na Ibilisi
Na unaposoma Ufunuo 12 fungu la 17 sema na njoka akamkasirikia mwanamke, akaenda zake ili apigane na watoto masalio walioshika amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu.
akamkasirikia yule mwanamke. Na ushuhuda.
So tunaona katika vita hii kuu, wale ambao shetani ana vita nao sana ni watu wa Mungu. Na katika vita hii, katika shida hii tulianza kusoma, ni shetani alienda kwa Mungu kuomba ruhusa Ili aweze kuleta shida kwa nani? Kwa Ayubu. Na hii ndio kitu ambacho iko marafiki za Ayubu wako gizani, hawaelewi ya kwamba Ayubu ateseki, Ayubu agonye kwa sababu ya dhambi zake. Lakini ni vita, shetani anataka kumwambia Mungu ya kwamba Ayubu anakutumia kwa sababu ya afya nzuri, watoto umempatia na utajiri umempatia. So mara nyingi nilikuwa nasema hivi, mara nyingi tunakuwa wepesi kama vile tumekuwa tukisema, tunakuwa wepesi kuhukumu watu ya kwamba shida hii imemtukia huyu kwa sababu ya dhambi zake. Na hata tumefundisha wakati mwingine wengine wetu katika mambo ya afya. Sasa tunafundisha mambo ya afya, magonjwa yametokea, unakuta mtu ya kwamba pengine ako na ugonjwa, tuseme kwa mfano sasa ugonjwa wa saratani, ya kwamba huyu mtu anagonjwa kwa sababu ya alikuwa anakula vibaya, hakufuata utaratibu wa ulaji mzuri wa Mungu. Kwa nini mara nyingi tunakuwa wepesi? Si kila ugonjwa, kila shida inatokea sababu ya dhambi mtu amefanya. Ni vita kuu iliyo kati ya Mungu na shetani.
Asante sana. Kuna jambo ambalo kwa kina ambalo maneno haya ya Zofa yanatuelekeza. Mwalimu Junior, ni nini ambacho anachojaribu kukizungumza kwa Ayubu?
Naam.
Ni nini ambacho Zofa anataka Ayubu akitende na Ayubu hajakitenda?
Zofa ana nia nzuri sana. Na
Kwa mara ya kwanza umemtetea.
Zofa ni kuchanganyikiwa tu kidogo ndo kuna msumbua. Lakini Zofa pamoja na marafiki za Ayubu nia yao ni nzuri sana. Na nawapenda kwa sababu wanatukumbusha kitu kimoja. Dhambi ina adhabu. Na ni kweli kabisa dhambi ina adhabu, na ni kitu ambacho tunafaa kujua kila siku tunapoamka na tunapoenda kulala.
Ni kweli.
Kwa mfano, Mwanzo 6 nikisoma 5 mpaka 8 inasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Siku zote.
Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitafutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya. Kwa hivyo tunajua kisa hiki, huu ni ule wakati wa gharika, Baada ya Mungu kukasirika.
Wa gharika.
Na ni kweli mvua ilinyesha na watu wakafa wote. Kwa hivyo dhambi
Inaua.
inaua. Wakati wa Lutu, kuanzia Mwanzo 13 mpaka Mwanzo 19.
Kabisa.
Lutu anaingia Sodoma. Sodoma dhambi inakithiri. Na miji ya Sodoma na Gomora leo utaitafuta ulimwenguni kote utapata, kwa sababu ya dhambi yao.
Hautaipata.
Kwa hivyo hao marafiki watatu wa Ayubu wanatufunza sisi. Au haya maneno yao hata hayakufaa kumwelekea Ayubu. Yalikuwa ni maneno yanafaa kutuelekea sisi. Ndio sababu nikasema nia yao ni nzuri na ni watu wazuri sana, elimu wanayo, lakini matumizi ya elimu hii hapo ndo kidogo kulikuwa na shida.
Ndio kuna shida.
Kwa hivyo tusikae tu na tusicheke tu na kusema wale achana na wale jamaa walikuwa wamepungukiwa ama walikuwa wamekosea. La, yale mafundisho yao ni ya haki na ni ya kweli kabisa, na ni mambo ambayo yatatupata ikiwa hatutafuata, hatutatimiza matakwa ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo walimu, mnachojaribu kukileta ni kwamba wanajua kwamba dhambi inaua na hawataki rafiki yao afe.
Kweli. Naam.
Kwa hivyo wanamwambia maneno haya ndio atubu.
Tafadhali tubu ili usije kufa, kwa sababu dhambi inafanya nini? Dhambi inaua.
Kwa sababu kile unachokitenda ni kitu ambacho tunajua kimeletwa na dhambi.
Yale ambayo tunaona ni madhara ya dhambi fulani ambayo ulifanya nini?
Ulitenda.
Ulitenda, lakini umetuficha. Kwa hivyo tubu ili Naam.
Tubu upone.
Unajua nini mwalimu?
Naam.
Unaweza kuwa na ukweli lakini useme ukweli mahali ambapo haifai. Tena wakati ambao haifai. Kwa hivyo ukweli huo hautakuwa na nini?
Na maana.
Na maana. Na hii ndio shida ambayo marafiki za Ayubu wako nayo. Wana ukweli. Wanasema mambo ambayo ni ya kweli. Dhambi ina matokeo yake. Dhambi inaleta kifo. Dhambi inaleta magonjwa. Lakini wanaisema mahali ambapo haifai kwa mtu ambaye hakupaswa kuambiwa mambo kama haya.
Kama haya.
Ndio maana mwisho katika kitabu cha Ayubu tulipata tulipoanza kusoma, wakati Mungu anawatuma tena kwa Ayubu waende na wanyama Waweze kuambia Ayubu awaombee ili wasamehewe.
Awaombee. Asante.
Mwalimu, nadhani hapo katika hicho kipengele alichoibua mwalimu, tunaona jinsi ambavyo hao marafiki watatu wa Ayubu wanatuonyesha jinsi ambavyo haki ya Mungu inafanya kazi.
Aha.
Ukikosea na usitubu utakufa. Lakini Mungu anapowatuma waende na wanyama watolewe kafara, Ayubu awaombee, tunaona kipengele cha upendo, neema na msamaha ambao unatoka kwa nani?
Kwa
Kwa
Kwa Mwenyezi
Mungu.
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 Amen.
Kwa sababu walikosea na Mungu kwa sababu ya upendo wake hataki wapotee. Kwa hivyo anawaambia nendeni mnitolee kafara na muombewe, kisha mimi nitawapa nini? Nitawapa msamaha. Kwa hivyo kwa Mungu kuna haki na kuna neema.
Na neema. Lakini marafiki wameachana na neema,
Wameachana na neema, wamekita kwenye haki kabisa, sheria.
sheria.
Lakini wengi wetu siku hizi sasa tunaachana mambo ya sheria, tunataka kuingia ndani ya neema.
Tumeachana na sheria, tuko neema. Mambo makubwa. Na hebu tuweze kuangalia hao watu waliishi kipindi kipi cha maisha. Nadhani wote walimu tukubaliana kwamba kitabu hiki cha Ayubu kiliandikwa na Musa.
Yeah.
Na pia mwandishi anatuelekeza ya kwamba alikiandika kitabu hiki alipokuwa pale Midian.
Midian.
Na wakati huu tunajua ni kwamba wana wa Israeli hawajafanya nini? Hawajatoka katika nchi ya utumwa.
Hawajatoka Misri.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba hawa ni watu ambao waliishi kipindi cha gharika, kipindi cha Sodoma na Gomora.
Baada ya gharika.
Kama hata hawakuishi pale, basi walikuwa wanaelewa hizo habari, taarifa.
Walikuwa washapata hizo habari. Naam.
Na ndiposa mwalimu Jack ukaweza kugusia ya kwamba kile walichokuwa wanaangalia kwamba kama Sodoma na Gomora waliangamizwa kwa sababu ya dhambi, kama gharika ilikuja kwa sababu ya dhambi, na kama wengine kwa sababu hata ukiangalia Abrahamu akienda kule, huyu Abimeleki ugonjwa unampata watu wake, anakuwa wake zake wanakuwa na utasa kwa sababu ya yeye kutaka kumchukua mke wake Ibrahimu.
Na hata baada ya kizazi hiki cha hao watu, ukiingia kitabu cha Hesabu, Hesabu 16, kuna habari za Kora pale.
16. Hapo tutaingia hapo.
Yeah?
Hapo tutaingia. Hapo tutaingia. Lakini
Kuna jambo nataka niongezee mwalimu. Wakati wa Sodoma na Gomora na wakati wa Nuhu, wakati wa gharika, tunaona haki ya Mungu na kunaona neema ya Mungu. Kwa nini? Kabla Mungu hajaadhibu, kabla Mungu hajahukumu, kuna kipindi cha neema.
Aliwapalia taarifa.
Anajenga safina, inajengwa miaka 120, mahubiri tena siku 7, mlango kabla mlango kufungwa, Mungu alinyosha mkono wake, lakini walikataa.
Miaka 120.
Walikataa.
Sodoma na Gomora, Lutu anaambia usiku, enda ukawaite, waambie mji huu unachomwa. Wakaona kana kwamba Nuhu anawachezea.
Na Lutu anawachezea.
Ndipo baadaye mpaka mke wake anaambia usiangalie nyuma, anabaki kama nguzo ya chumvi. So Mungu upendo wa neema yake na haki yake zinapana pamoja, huwezi kuzitenganisha.
Labda nikisisitiza tu hapo kwa neema kidogo mwalimu. Abrahamu anapozungumza na Mungu, anamuuliza, je, tukipata watu 50 utapona, 40 utapona, 30 utapona, 20 utapona,
Utawaangamiza
Mpaka 10.
mpaka 10,
10. Kwa hivyo nina uhakika ya kwamba Abrahamu angeteremka mpaka afike hata watu 5 ama hata mmoja, mji ungepona.
mpaka 5 au hata moja, bado mji unge. Aha. Jambo jingine linaibuka hapa.
Lakini Mungu ni Mungu.
Kwa hivyo neema ya Mungu ipo, lakini neema ni ya muda tu.
Kwa hivyo twafaa kujifunza. Ndio nikawa nasema ya kwamba hawa watu waliishi katika kipindi, walishuhudia haya yote, na kama hawakushuhudia waliyasikia yakitendeka, na walimuelewa Mwenyezi Mungu hapendi mzaha.
Naam.
Na uhakika ya kwamba hata sisi pia ni somo linalostahili kutunufaisha sisi, ya kwamba tusiweze kuegea katika upande mmoja, kwamba sisi ni huku ni hapana. Kila ratili lazima iweze kuwekwa sawa, kuwe na balance, eh? Tuweze kuangalia neema na tuweze kuangalia haki ya Mungu, kwa sababu pasipo neema hakuna haki, na pasipo haki hakuna neema. Kwa hivyo mtazamaji pia hebu weza kuangalia masuala hayo ili ya kwamba yaweze kukusaidia. Sasa baada ya kizazi hiki chao, tunaona kwamba tabia ya Mwenyezi Mungu haijabadilika. Mungu aliyeangamiza Sodoma na Gomora, Mungu aliyeangamiza dunia yote kwa gharika, bado anakutana na Dathan, Kora na Abiram. Mwalimu, una lipi la kusema, Mwalimu Junior?
Katika Kumbukumbu la Torati 6:24 na 25 tunapata tu promises. Tunaambiwa ya kwamba ahadi.
Ahadi.
Tunaambiwa kwamba tukiwa watu wacha Mungu bas na tuweze Katika uwepo wake kila wakati na tutii masharti ambayo ametupa na amri zake, basi tutahesabiwa haki. Na tunapohesabiwa haki, hivyo ndo tumekombolewa na hivyo ndo tumerithi ufalme wa Mungu. Lakini tukiwa watu wenye tabia mbaya kama kina Kora, unajua Kora alikuwa mtu mzushi.
Hebu tupe kisa, tupe kisa cha Kora.
Kora alikuwa, kwa muktasari tu, Kora alikuwa mbishi sana. Na Kora alimpa Musa wakati mgumu sana. Musa alingewaambia wanao Israeli twende upande huu, Kora anawaambia la, twendeni upande huu mwingine. Akiwaambia tufanye hili, Kora anawaambia la, tufanye hili lingine. Akiwaambia tumwabudu Mungu kwa njia hii, Kora anawaambia hapana, hiyo njia si nzuri, njia bora ni hii.
Si nzuri, ni hii.
Kwa hivyo Mungu alimpatia Kora neema kila wakati, kila wakati, na Kora alipoonyesha kwamba yeye na marafiki zake hawawezi tubu, basi hukumu ikashuka, ardhi ikapasuka ikawameza yeye, marafiki zake na watu wa familia zao. Kwa hivyo adhabu ipo.
Kwa hivyo Kora,
Lakini kabla ya adhabu kuna neema, na neema inakujaje? Kuna muda wa kupatiwa mafundisho, kuna muda wa kupewa maonyo, na kuna muda wa kuaswa ili upate kutubu.
Kutubu.
Lakini ukipuuza, basi ndo haki itakuja.
Usipotubu, Kwa hivyo unataka kuniambia Kora, Dathan, Abiram pamoja na wale maliwali waliokuwa nao walipata adhabu moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Baada ya hukumu yao kusomwa, ardhi ilipasuka. Labda nitafute tu nisome
Ni 16:30 33, lakini nataka tuangazie fungu la 30 pale.
16 33 hapo.
Hebu soma 16:30 kitabu cha Hesabu, kisha tuweze kupata ni nini haswa, kwa sababu tumeona kwamba Kora, Dathan na Abiram walimuinukia Musa wakimwambia, kwani ni wewe peke yake ambaye Mwenyezi Mungu anaweza akakutumia?
Hesabu
Tazama mkutano wote ni watu watakatifu.
30 nasema,
Na Musa akaleta maswala kadhaa. Alisema nini?
30 nasema, labda Bwana akiumba kitu kipya
Labda Bwana akiumba kitu kipya.
na hiyo nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wale wote walio nao, nao washukia shimoni wali hai, ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana.
Hebu soma 29.
29 inasema, kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote, kama watu wote wafavyo, au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunitumia mimi.
Cha kawaida. Sasa sikiliza. Hizi shida zote Musa amezipokea kutoka kwa hawa watu wawili, watu kadhaa. Anaambia mkutano sasa. Hawa watu mnaona hapa, wakifa kifo cha kawaida vile watu wengine wanavyokufa, basi mjue mimi Musa si mtumishi wa Bwana. Lakini Mungu akiumba kitu kipya na nchi ikafunuka, wakaingia ndani wakiwa hai, basi mjue kwamba Mungu amekasirishwa na mambo haya. Mwalimu James.
Kuna mambo nimejifunza hapa. Kama tunapoongea hata kuhusu neema ya Mungu, neema ya Mungu una wakati ambapo sasa unafika ya kwamba sasa salima haki, kikomo, haki ya Mungu lazima ifanye nini?
Ina kikomo, itendeke.
Itendeke. Maana uasi, Mungu hawezi kuvumilia uasi milele. Na ndio maana hata karibuni Mungu ataweza kuhukumu dunia. Uasi wa Kora, Dathan na Abiram, Mungu aliwapatia muda, lakini bado tu uasi huo unazidi. Tena wana question uwezo, wana question utawala wa Mungu. Maana ni Mungu aliyemchagua Musa. Wasema kwani ni Musa peke yako tu Mungu anaweza kuongea na kupitia kwako? Na si mara moja, walikuwa walifanya hivyo mara mingi. Inafika wakati ambapo Mungu lazima sasa aweze kudhihirisha kwamba yeye ni Mungu na hatavumilia dhambi milele.
Kabisa.
So ndio nasema kwa hata nasi pia wakati mwingine hata kanisani kuna wakati ambao uasi na dhambi haivumiliwi milele. Lazima iadhibiwe.
Nasimama.
Lazima jambo litendeke ile kwamba watu waone kwamba kweli dhambi ni dhambi na dhambi inafaa kukemewa na kuadhibiwa.
Mwalimu Junior.
Tofauti na dhambi zetu za kawaida ambazo zitafikia kikomo wake wakati fulani, kuna fundisho moja ambalo nalipata hapa ambalo ningependa kushirikiana na mtazamaji.
Naam.
Heshima ni ya muhimu sana. Kuna watu ambao wana madharau kiasi kwamba mtu ameteuliwa atimize majukumu fulani, lakini wewe unahisi ya kwamba uko bora kufanya nini?
Kuliko
Kumshinda
Kuliko yeye.
wengine.
huyo mtu. Mtu ameteuliwa kama mzee wa kanisa, mtu ameteuliwa kama mchungaji, lakini unaona ni kana haswa hizo nyadhifa mbili, uzee na uchungaji.
Mchungaji.
Unahisi ni kana kwamba wewe kama mzee Uko bora kuliko mchungaji anafanya nini? Anayekuongoza. Kwa hivyo unawachochea watu na mnaibua mapingamizi mkiwa na dhidi ya uongozi ule.
Dhidi ya uongozi
Ama wewe kama mshiriki unaona ya kwamba mzee fulani labda kwa sababu kipato chake kiko chini ya mapato yako, au kwa sababu ni mtu wa kabila fulani tofauti na kabila lako, unaona hafai kuwa hapo na unaibua mapinduzi dhidi ya uongozi wake.
unaona hafai.
Ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu tumejifunza tu hapo nyuma ya kwamba adhabu ya Mungu itafika. Kwa hivyo wakati huu ambao Mungu bado ametupa mema, mimi na wewe mtazamaji, tafadhali tutubie makosa yetu, kwa sababu ni kitu ambacho kinaendelezwa sana hasa katika kanisa la Mungu.
Tutubu.
Tunawadharau wazee, tunawadharau wachungaji na tunawadharau uongozi kwa jumla.
Uongozi kwa ujumla.
Na mwalimu, adhabu inakuja kwa sababu siku za kina Kora ilishuka na walikufa kifo kisicho cha kawaida ili kuhakikisha kwamba Mungu ni kweli anamtumia Musa. Sijui sasa sisi adhabu yetu itakuwa vipi. Sijui Mungu atatumia adhabu gani kutuonyesha kwamba anawatumia hao watu ambao ni yeye ameweka pale, kwa sababu Paulo anatufunza uongozi wote, iwe ya kwamba tunakubaliana nao au hatukubaliani nao, unatoka kwa Mungu peke yake.
Au la. Kwa Mungu. Asante mwalimu, umeleta jambo la kipekee ya kwamba watu wanafaa watambue. Ni vile hatuwezi tukajua neema yetu ipo mpaka lini, lakini mwalimu James nadhani ameiweka vizuri ya kwamba hii neema haitakaa milele.
Ni kweli.
Na nadhani kwamba pia Mwenyezi Mungu aliamua mambo haya yatendeke ndio watu wajue kwamba ikifika kipindi fulani mambo yanaweza yakabadilika. Watu wasije wakadhani kila siku ni tambarare. Ya kwamba itafika wakati mambo yanabadilika.
Ni kweli.
Na ni kweli ya kwamba si neema kwamba Mungu atakuja sasa labda haitatendeka kama wakati wa zamani kwamba Mungu lazima aje amuonyeshe mmoja wetu kiboko kanisani. Lakini nadhani unaweza ukatusomea katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto ya kwanza 10:11 ili kusudi mtazamaji aweze kupata jambo hili kwa uzuri.
Ni kweli.
Wakorinto wa kwanza 10.
11.
11.
Kisha najua kisha nitaomba mwalimu James atueleze na tuweze kupata vizuri jambo hili.
Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani.
Mambo haya yaliyowapata, ukijaribu kuangalia na sisi mambo haya hayatupati, lakini mtumishi wa Bwana anasema yaliwapata kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa. Unaweza ukasema, je, hukumu yetu itakuwa nini kwa kipindi hiki cha mwisho? Kwa sababu kama ni kujifunza tumejifunza. Kwa hivyo tunajifunza na wale watu wa kale. Mwalimu, hebu sherehesha fungu hilo kabla hatujapiga hatua.
Asante mwalimu. Mambo haya yaliyopata yakawa ni mfano kwetu sisi ambao tunaishi siku ya leo. Mambo kama tumesoma kuhusu kipindi cha Nuhu. Dhambi ilipozidi Mungu alisema imetosha. Lakini kipindi cha neema kikawa. Hiyo ni tabia ya Mungu. Sodoma na Gomora dhambi ikazidi, Mungu akasema lazima nilete mwisho ya mambo haya. Tunaona Dora, Kora, Dathan na Abiram. Kuna neno ambalo Paulo anasema katika Warumi ya kwamba dhambi inapozidi nayo neema pia inafanya nini?
Inazidi kuwa nyingi.
Inazidi kuwa nyingi. Hakuna wakati ambapo dhambi itazidi zaidi ya neema. Maana ikizidi neema basi Mungu si Mungu basi. Upendo wake hapo sasa hakuna. So dhambi inapozidi neema, so kipindi chetu, na hii ndio watu wamechukua for granted now, ya kwamba kwa sababu neema imezidi tunafanya dhambi, hatuwezi kufa kama Kora, Dathan and Abiram.
Asante.
Kipindi cha Agano la Kale hata kuhani angeingia kwenye madhabahu akiwa na dhambi anajitakasa. Saa hii makuhani, wahubiri, hata wazee wa kanisa, unaingia mbele ya madhabahu, umefanya dhambi jana, umezini, umefanya nini, haujajitakasa, unaingia tu na hukufi. So tumechukua mambo haya kwamba Mungu neema imezidi, tuendelee kufanya nini? Dhambi. Lakini hukumu ya Mungu iko. Neema yake haitazidi milele. So ni kipindi ambacho tunafaa kujiangalia, kujihoji, tutubu dhambi zetu kabla hukumu ya Mungu haijatupata.
Asante sana. Naam, kabla tujaweza kumaliza, nadhani haya mambo yote inabidi tuyafungamanishe pamoja. Ya kwamba japokuwa kwamba sisi hatufi kama wale watu wa kale, lakini tutambue ya kwamba hata pia sisi vile Mwalimu Junior amesema hukumu yaja. Je, hukumu inakuja lini?
Acha.
Mwalimu, tusomee fungu waraka wa pili kwa Petro 3 mstari wake wa 10 tunapotamatisha somo letu au mjadala wetu jioni ya leo.
Yeah.
Petro 3:10
10, naam. Inasema nini kuhusu hukumu yetu?
inasema, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea.
Sasa tukiangalia, kwa hivyo inamaanisha kwamba kazi zote zilizoko ndani ya nchi, majengo, raia wote, itafika siku watafumuliwa, kutakuwa na moto na kila kitu kitakachoteketea. Na Biblia inatuambia kwamba kuna kifo cha pili, ya kwamba kwa hivyo inamaanisha, unaweza ukasema nini kuhusu hiyo siku na wale ambao wanazidi kutenda maovu sasa hivi ili hali wanaona mambo ni kama ni kawaida? Mwalimu Junior, unaweza ukasema nini? Kwa sababu ni kama ni onyo vile.
Petro pia anatuambia ya kwamba tusione ni kana kwamba Mungu amechelewa, bali ana subira na
Anatuvumilia
Anavumilia. Hiyo ni neema.
anatuvumilia ili ya kwamba sisi wote tupate kufanya nini?
Kupata wokovu.
Kuokoka na kuhepa hii adhabu ya moto ambayo inakuja. Lakini ile siku ikifika, nadhani kuna somo nzuri sana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana kuanzia 19 ukienda mbele juu ya jinsi dunia itakavyoteketea kisha Yerusalemu mpya itakavyoshuka.
Naam. Mpya shuke.
Kwa hivyo wakati huu baada ya wenye haki kwenda mbinguni, shetani atabaki hapa miaka 1000, na baada ya hayo walio mbinguni watakuwa wanafanya kazi ya kuhukumu pamoja na Mungu na kuuliza maswali na kuelezewa yote.
1000.
Kisha wakati wa kurudi sasa ndio dunia itachomwa na dhambi itafanya nini? Itapotea yote.
Kabisa.
Kwa hivyo yaliyo hapa duniani na dhambi ambayo iko hapa duniani si kitu cha milele. Ni kitu ambacho kitaisha na kitapita.
Mwalimu, tunapotamatisha sasa, tumesalisha dakika 2 hivi.
Yeah.
Utasema nini kuhusu kifo hiki? Kwa sababu itabidi kwamba dunia imeangamizwa. Je, ni yapi ambayo unaweza kutueleza ili ya kwamba si pia tuweze kuepuka jambo hilo vile Mwalimu Junior ameweza kusema?
Hebu niseme hivi, dhambi ilipokuja ileta mauti. Na naomba tupambanue mambo haya vizuri. Kuna kifo ambao tunakufa hivi sasa. Mwenye dhambi anakufa na mtakatifu anakufa.
Naam, naam.
Na hii sio mauti ambayo tunazungumzia sasa.
Aha.
Sote tunakufa.
Ndio.
Lakini Yesu akasema kwamba aliye ndani yangu, anayeniamini, amepita mauti akaingia uzimani.
Akaingia uzimani.
Na anasema hii kifo ambayo tunakufa hivi sasa, anasema kwamba ni usingizi tu. Kwa hivyo hii situtishe. Tutakufa leo, lakini baada ya kufa leo, Yesu akija mara ya pili tutafufuliwa, tupokee uzima wa milele. Tutaenda mbinguni. Baada ya miaka 1000 tutashuka na Yesu tena mji wa nini? Wa Yerusalemu. Tunaposhuka hapo ndipo sasa kuna mauti ya pili. Maana wenye dhambi Yesu tunapoenda mbinguni watabaki kama samadi juu ya nchi, maana wameuawa na utukufu wa Mungu. Wanangojea ufufuo wa nini? Wa pili.
Wa pili.
Ufufuo wa pili, wenye dhambi wote watainuka kupiga vita na ule mji. Hapo ndipo moto utashuka. Unaposoma Ufunuo 21. Moto utashuka na kuchoma wenye dhambi wote na kutakasa dunia hii ya dhambi. Na hii ndio mauti ambayo Yesu alikuja kutuokoa kwayo. Ya kwamba tunapompokea Yesu tumevuka mauti, maana hiyo kifo ya pili, hiyo mauti ya pili haitatupata, tutaishi milele, maana hiyo kifo haina nguvu kwetu. So hivi leo mtazamaji, na kwamba tukimpokea Yesu, japo tutakufa, tunaweza kutataka kama Ayubu, tugonjeke, tuone shida, lakini mauti ya pili tuepuke nayo, kwa sababu tukiwa ndani ya Yesu tu washindi. Asante.
Asante sana mwalimu kwa kuweka wazi ya kwamba kifo tunachokipata sasa hivi ni mauti tu ya kwanza, ni usingizi.
Usingizi.
Na hii tunayoizungumzia wakati Mungu yeye mwenyewe atatoa adhabu yake ni wakati baada ya miaka 1000. Neno lako la mwisho kwa sekunde 30 kisha tuweze kumaliza, Mwalimu Junior.
Asante. Ni kumkumbusha tu mtazamaji ya kwamba marafiki za Ayubu waliingia katika mtego wa kutoa hukumu ambayo hawako wanapaswa kutoa. Tuombe Mungu ya kwamba sisi atuepushe na mtego huo, ili kila siku tuweze kusema mambo ambayo yako katika upeo wetu, na maneno yetu yawe maneno ambayo yanatoka kwake na sio katika akili na fahamu zetu.
Asante. Asante sana Mwalimu Junior, Mungu akubariki. Mwalimu James, kwa sekunde 30 maneno yako ya mwisho.
Ulimwengu tunaoishi ndani yake ni ulimwengu ambao dhambi umeiharibu. Ulimwengu ambao hauna matumaini. Kama watu wa Mungu tuweze kupatia watu matumaini. Tunapoangalia watu ambao wanateseka, tuwape matumaini. Badala ya kuwapiga na maneno kwa hukumu, tuwape matumaini ya kwamba ni kwa Yesu peke yake kuna matumaini. Mungu awabariki sana.
Asante sana mtazamaji kwa kujiunga pamoja nasi katika mjadala huu mzima Wa adhabu ya kupatiliza, na tumeweza kuona masuala ambayo yameweza kumkumba mtumishi wa Bwana Ayubu. Lakini pia walimu wameweza kutuelekeza katika masuala mengi na jinsi tunafaa kuepuka adhabu hii. Tujue ya kwamba walikuwa na shida ya kutetea Mwenyezi Mungu katika upande mmoja wa haki, wakasahau neema. Lakini pia usishikilie neema sana ukaisahau nini? Haki ya Mwenyezi Mungu.
Haki ya Mungu.
Hivi vitu vyote viwili vinafaa kuambatana pasipo kutengana. Kwa kufanya hivyo tutaweza kupata sura yote ya Mwenyezi Mungu kwa ujumla na kwa ukamilifu, nasi tutaweza kubadilika na tutakuwa na tabia kama marafiki watatu vile walivyokuwa wakitoa hukumu pasipo kuangazia maswala kabisa na kwa undani. Na pia tumeweza kuelekezwa na walimu ya kwamba tunaweza kuepuka hii mauti ya pili kwa kumkubali Yesu Kristo na maisha yetu yakaweza kubadilika kwa njia hiyo tu, hapo tutaweza kupona. Walimu, sina mengi ya kusema. Mungu aweze kuwabariki sana hadi tutakapokutana tena katika kipindi kingine. Pia nawe mtazamaji, kwa leo tumefikia pale tamati, lakini tutakuja tena wiki ijayo. Kwa hivyo zidi kuwa pamoja nasi. Mwalimu James, tafadhali tufungie kwa neno la ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Tunajua kwamba wewe ni Mungu ambaye huwezi kuvumilia na upendi dhambi na hutavumilia dhambi. Lakini wewe ni Mungu uliye wingi wa rehema na neema. Tusamee dhambi zetu na maovu yetu, maana tu wenye dhambi. Ila kwamba Baba tuandae kwa ajili ya ufalme wako. Dunia tunaishi ni dunia ambayo imejaa dhiki na shida ambayo dhambi yamesababisha. Najua watoto wako wengi sasa wanagonjeka kwa magonjwa na maradhi mbaya mbaya. Baba, katika jina la Yesu tuombe kwamba uweze kuwatembelea na kuwaponya. Watu wengine wana shida, wana katika njaa, wengine wako magerezani, wengine wako katika shida mbalimbali. Wewe uliye Mungu mwenye upendo mwingi, tuomba kwamba uweze kutenda makuu kwa watoto wako. Nasi pia kama watu wako utupe neno ambalo laweza kuleta tumaini kwa watu wako ambao wanaoteseka. Utuongoze, utulinde, tuomba katika Kristo Yesu aliye Mwokozi wetu. Amen.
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 Asante sana mtazamaji, tunaingia katika kipindi cha sifa. Zidi kuwa pamoja nasi. Barikiwe.
Amen. Amen.